Za operation ambayo ililenga kwenda kufanya ukaguzi, lakini vile vile kwenda kujiridhisha kuwa agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu la kuwa kahawa zote zitauzwa kupitia vyama vya ushirika. Na sisi tulikwenda kukagua utayari wa AMCOS zetu kwa ajili ya mapokezi, wapi maghala yalipo, uongozi kama uko sahihi na hakuna udanganyifu ambao umefanywa. Wote nyinyi ni mashahidi kuwa ushirika ulipitiwa na kipindi ambacho kilifanya sasa na wananchi wakawa wanaona ushirika kama ni uadui. Lakini sasa tumeamua kuja upya na kuifanya ushirika huu sasa uwe mkombozi kwa mkulima na hasa mkulima mnyonge. Kwa hiyo tamko ambalo nataka kulitoa leo, kuna baadhi ya maeneo ambayo wakulima wako wengi lakini wanachama wa AMCOS wako wachache, na kwingine kuna kwenda mpaka 20%, kwa maana 80% ya wakulima sio wanachama wa AMCOS. Maelekezo yaliyopo ni kuwa kila mkulima anayelima kahawa ni lazima awe mwanachama wa AMCOS husika, sababu kama anaelekezwa kwenda kupeleka kahawa yake kwenye ushirika huo alafu yeye anyimwe kuwa mwanachama kwa sababu tu ameshindwa kutoa mchango, hilo ni kosa. Na tunaelekeza kwa kupitia taarifa hii kwa wakulima wote walioko kwenye vijiji ni wanachama tayari wa AMCOS zilizoko vijijini. Kwa hiyo zile taarifa zinazosema wanachama wako 20 wakati wakulima wako 200, hizo ni taarifa ambazo hazijapokelewa wala hazipo na sio utaratibu, kwa sababu walio wanachama ndio wanaotakiwa washiriki kwenye kuchagua viongozi. Sasa ukiwaweka nje wale wengine wote wakabaki wale 20, maana yake mmewanyima haki ya kuchagua viongozi watakaosimamia mazao yao ambao wamelazimika kuyapeleka kwenye ushirika au kwenye godown lile la kwao la ushirika. Kwa hiyo tamko leo la hapa mkoani ni kuwa kuanzia sasa, alimradi mkulima analima kahawa, AMCOS ile ya kahawa, yeye ni mwanachama. Yale malipo yatafanyika kama hana sasa hivi kwa unyonge wake, yatafanyika hata baada ya yeye kuwa ameuza kahawa yake. Kwa hiyo utaratibu wa makusanyo na namna ambavyo wameshachagua wenyewe wanapeleka kwenye kiwanda gani kwa ajili ya kubangua, yatakwenda wakati na yeye akiwa tayari ni mwanachama wa AMCOS husika ya kwenye kijiji chake au ya kijiji jirani, kwa sababu tunatambua kuna vijiji vingine wakulima sio wengi sana wa kuanzisha ile AMCOS, kwa hiyo wanajiunga na AMCOS ya kijiji jirani ambako ndio atapata huduma zote. Waliojipanga kwa ajili ya kuja kudhulumu wakulima tena, safari hii hiyo nafasi haipo, wakatafute kazi zingine za kufanya, kwa sababu tumeanza kuona kuna dalili na zimeanzia huku, kwa maana ya kuanza kuwapa wakulima kuwalipia fedha ili wawe wanachama, na kama wanawanunua ili wao wapate nafasi, na baadhi wamepenya penya kuingia kuwa viongozi. Sasa natamka kuwa tunaendelea tena na hili zoezi na litakuwa endelevu, na tukikukamata umeingia kufanya hiyo biashara, sasa sisi na wewe ni halali yetu. Kwa hiyo niwaonye tu wale ambao wamejipanga na kufikiria kuwa wanakuja kuwadhulumu wakulima wanyonge walioko kule vijijini, na kwa kuanzia tu kuwa kwanza sio wanachama na kuwawekea beria kuwa huwezi kuwa mwanachama mpaka uwe umetoa fedha. Hilo halipo. Sasa hivi kila mkulima ni mwanachama, na niwaelekeze sasa maafisa ushirika, hiyo kazi waanze kuifanya mapema kwenye halmashauri zao. Tunapomaliza tu shughuli za mwenge, tunaingia tena field kwenda kukagua na kuhakikisha wakulima wote wamekuwa wanachama kwenye AMCOS zao na wafaidike na wanachama wao na haki ya kuchagua viongozi ambao ni wasafi. Na tulisema kiongozi yeyote ambaye alikuwa kiongozi huko nyuma na akaonekana kuwa kulikuwa na malalamiko kule nyuma, hastahili kuwa kiongozi. Na kwa sababu tumeona hili sasa tunalifanya kwa njia ya operation, tutahamia huko, tutaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo wajanja wajanja wale wajue kuwa hiyo biashara haipo tena ndani ya mkoa wa Songwe, hiyo biashara haipo tena. Na niendelee kusisitiza kuwa wananchi wapewe habari, na kwa kupitia nyinyi wanahabari tuwape wananchi habari kuwa As long as wewe ni mkulima wa kahawa na umekuwa registered huko kwenye kitabu cha wakulima kwenye kijiji husika, basi wewe automatically ni mwanachama wa AMCOS. Kwa hiyo utaenjoy zile fursa zote wanazopata wanachama na wewe ukaambiwa unanyimwa. Lakini tunalo daftari letu la kielektroniki la wakazi, wale walioandikishwa kwenye ushirika huo, watendaji sasa wa vijiji, watendaji wale walioko kwenye kata na wagani pamoja na maafisa tarafa, tufanye verification ya wale walioandikishwa kama wanachama kwenye AMCOS kama kweli wako kwenye daftari la wakazi. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tunatambua kuna wajanja ambao wamekuja wamejichomeka huku, wanaonekana wanachama lakini sio wakazi wetu wa mkoa huu. Tunataka wakazi, na kwa sababu daftari letu liko tayari, ni rahisi sana kumtambua huyu ni mkazi. Na uongozi ule unapatikana kwenye mkutano wa hadhara, sababu ndio watu wako wengi wanaweza kumtambua huyu si mkazi na huyu si mkulima, ili waondoke wasije wakaingia kutuharibia kwenye ushirika huu ambao tunataka sasa utuongoze kwenda kumkomboa mwananchi au mkulima mdogo au mkulima mnyonge. Agizo lilikuwa ni kuwa vikundi vyote havipo tena, vikundi vinahamia kuwa vyama vya ushirika, na agizo hilo limetoka mwaka huu. Mporomoko wa zao la kahawa sio mwaka huu. Ukiangalia ile trend, mara ya mwisho tumeuza kahawa nyingi nadhani zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu lilikuwa linalenga kuwa kahawa wasije wajanja wachache kuja kununua kahawa kutoka kwa mkulima mmoja mmoja, kwa sababu huyu mkulima mmoja mmoja ndio ameweza kuonewa kwa sababu hana nguvu na ana shida. Na kwingine walikuwa hata wanafikia kuunda hivi vikundi afu wanadai wamevikopesha dawa ambayo amepewa leo ya shilingi 3,000, huku wakati wa kulipa anaweza kulipa hata 10,000. Kwa mkulima analima lakini hana anachokifaidi kutokana na nguvu zake, na inawezekana hiyo ndio ikawa ni mojawapo ya sababu ya kuporomoka kwa zao, kwa sababu mtu yote anayelima anataka apate faida. Lakini sababu nyingine ya kuporomoka kwa uzalishaji wa zao la kahawa ni ugonjwa ambao umeattack mibuni. Na ndio maana sasa hivi kama unaona kuna nguvu kubwa ya kubadilisha aina ya miche. Tunapanda miche mipya inaitwa compact, ambayo inakabiliana, inakinzana na ugonjwa ambao unakwenda kushambulia kahawa, na lakini unazalisha pia kwa wingi. Kwa hiyo mikahawa ile mizee inatoka, tunaleta mikahawa mipya. Sio kwa sababu ya agizo la Waziri Mkuu la mwaka huu. Agizo hili baada ya wakulima kuelewa, wamelipokea kwa furaha. Na ndio maana sisi tunaingia sasa kama operation kuhakikisha kuwa wale wajanja waliokuwa wananufaika na kahawa. Na kama mlikuwepo kwenye mkutano ule tulifanya na bodi, tuliangalia fedha ambazo zimetoka kwenye mnada za kuja Mbozi, kulikuwa na tofauti ya bilioni 17 hazieleweki zimeenda kwa nani. Kwa maana yake wajanja hao wanaojiita ndio wanasimamia vikundi na nini ndio walikuwa wanapokea, wanachukua hizo fedha, hazikumfikia mkulima. Hakuna cha depot wala defos sijui wala nini hapa. Sisi tunataka wakulima wote waingie kwenye hii AMCOS, whether ana pesa au hana pesa sasa hivi. Lakini vile vile kupitia hiyo ndio tunafanya na mkutano wa hadhara. Ndio maana hii operation, nasikia sisi tunaenda kwenye operation ya kahawa, operation ya kahawa na ushirika kwenye kahawa. Tunaanza na kahawa, lakini huku baadaye tunaenda mazao yote mengine. Tumeanza sasa hivi na kahawa kwa sababu msimu wa ununuzi wa kahawa ndio huu, na maelekezo tuliopewa yamekuja ili tuanze kutekeleza sasa hivi immediately. Kwa hiyo hivyo vilivyokuwa vikundi, ndio maana nimetoa hapa, nimewapa hapa message mnisaidie kuipeleka. Hakuna cha kikundi, tukikibaini sisi kikundi kimegeuzwa tu kiujanja ujanja bila kufuata taratibu hizi za kuwa kila mwanachama, kila mkulima ni mwanachama. Kwa hiyo AMCOS haiwezi ikaibukia tu kutoka kwenye AMCOS. Sisi tunataka vile wale wanachama waliokuwa kwenye vikundi ndio wanakwenda kuingia kwenye AMCOS.
Sio hichi mnacho ni depot. Sio hii depot ndio inajiandikisha kuwa AMCOS, no. AMCOS inatokana na wakulima wote ambao wanalima zao husika. Na tumeiona hiyo ujanja ujanja, ndio maana unakuta wako wanachama wakulima 300, lakini walioingia ambao ni wanachama wa AMCOS wako 30, 10%. Hii haikubaliki, sio? Huu ni uhuni tu unaofanywa na hao wajanja hao, wanasema sisi tuliokuwa wana kikundi, sasa hii ndio AMCOS yetu, na wao ndio wana hela, wanalipiwa zile fedha. Hilo halikubaliki, na huo ni uhujumu uchumi, tena uchumi wa mwananchi mnyonge. Hatutakubali. Na huyo ambaye amejipanga, nimesema wanaojipanga kufanya hivyo vitu hawana pa kupitia, waende wakatafute kazi zingine. Watu waingie kwenye ushirika, usitembee peke yako. Ukitembea peke yako utapigwa tu. Sasa ndio maana tunataka wakiingia kwenye ushirika huu, kupitia ushirika wao ndio wanaamua. Jamani, sisi ofa ya mbegu iko hivi. Mbegu, bahati nzuri, miche ya kahawa inatakiwa itolewe bure kupitia bodi ya kahawa. Jamani, hapa kuna madawa ambayo tunahitaji sisi kwenye kahawa yetu. Kwa uzoefu wetu, wakulima wanajua hivi vitu. Dawa fulani ndio tunahitaji huku, na wataalamu wametuambia hivi. Hizi dawa ziko.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.